Tusomee Yeremia 22:21
Read for us Jeremiah 22:21 to 23.
mpaka 23.
Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema, sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokuitii sauti yangu. Upepo utawalisha wachungaji wako wote, na wapenzi wako watakwenda kufungwa. Hakika wakati huo utatahayarika na kufadhaika kwa sababu ya uovu wako wote.
I spake unto thee in thy prosperity, but thou saidst, I will not hear. This hath been thy manner from thy youth, that thou obeyest not my voice. The wind shall eat up all thy pastors, and thy lovers shall go into captivity. Surely then shalt thou be ashamed and confounded for all thy wickedness.
Mimi nilisema na wewe siku za kufanikiwa kwako,
I talked to you during your prosperity times.
siku za kufanikiwa umzima,
During your prosperity when you are well,
kila kiungo ni kizima. Mungu huzungumza.
every limb is okay. God normally talks.
Wewe una njia gani?
Which way do you have?
Na wewe una mawazo gani?
And what are you thinking about?
Na wewe una mwenendo gani?
And which manner of life do you have?
Hukumu huja moyoni mwa mtu, akiona huipokei atanena kupitia na mhubiri kana kwamba alikuona.
Judgment comes to your heart. When he says you don't receive, he'll speak through the preacher like he saw you.
Hata wengine utafuta, kwani na pastor aliambiwa na nani?
Some normally seek around. And who told the preacher my issues?
Mimi nilikuwa nikajiuliza, mna missionary haya maneno yangu, labda dada alienda kumwambia.
I used to question myself. Who told missionary my issues? Maybe my wife went to him.
Siku moja nikatubu Jumatano moja.
One day I repented, one Wednesday.
Tumetoka pale nyumbani kwetu ya kukodi
We came from our home rental house and we had disagreed in some areas, but we came together to church again.
na tumekwazana kwazana kidogo, lakini tukashikamana tukaja kanisani. Akaanza na sisi tayari hapo, na yeye hajaenda huko.
He started the issues and she didn't go to him.
Nilitubu nikasema, Mungu nisamehe.
I repented and said, God, forgive me.
Huyo anayenipa kutafuta ninapohubiriwa dhambi yangu ni nani aliyesema?
When giving me to seek when I'm preached, who said and told the preacher?
Nikajua ni shetani hataki niokoke.
I knew it's the devil who doesn't want me to be saved.
Shetani hataki niokoke.
The devil doesn't want me to be saved.
Nikamwambia Mungu nisamehe sana.
I told God, forgive me so much.
Mimi ni mpingaji.
I'm an opposer.
Napinga missionary.
I'm opposing missionary.
Na Roho ndiye anamuongoza.
And it is the Spirit leading him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema mimi nalisema na wewe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini wewe ulisema sitaki kusikia.
He says, I spake to thee during thy prosperity, but you said, I don't want to hear.
Hii ndio imekuwa desturi yako hii tangu ujana wako.
This has been your manner of life from your youthful time.
Ujana maana yake tangu mabaya hayajaja, tangu hukumu haijakujia.
Youthful time means before evil things came, before judgment came unto you.
Maana mimi sipendi kuhuzunisha mtu, wala sipendi kutesa mtu.
Because I don't love sorrowing somebody, neither do I love afflicting someone.
Kuzungumza na mtu mabaya hayajaja,
I normally talk to someone before evil comes to him.
lakini hutaki kusikia.
But you don't want to hearken unto me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona mabaya yamekuja,
When you see evil coming on your way,
huwa ni kwa sababu umekaidi sauti ya Mungu.
normally it's because you've rebelled somewhere.
Na Mungu kwanza huongea na mtu kwa dhamiri yako, kwa dhamiri yako.
And normally if God talks in your mind and my mind too.
Akiona hupokei, anatumia mhubiri kabisa.
When he says you don't receive, he'll use the preacher
Anene sasa usikie kwa masikio haya.
to speak till you hear with your own ears
Hata ushangae, kwani aliyeniona ni nani?
and be surprised again. Who saw me doing that stuff?
Ndio wengi huwa na vita na wake zao.
That's why many are really fighting their wives.
Hata wanawatisha. Mimi nikasikia maneno hayo umeyapeleka kanisani, utaona cha mtema.
In fact, they are scaring them. Should I hear you've taken my issue to church?
Hata usipoyapeleka yamefika tayari.
Even if you don't take them, they've already gone to church.
Maana ulipoyafanya Mungu ameyaona.
Because when you committed, God saw you.
Na kwa sababu Mungu amenakutaka uokoke,
And because God wants you to be saved,
yamefika kwake, na mhubiri ni chombo chake, atampa kunena kana kwamba alifikishiwa huyo mhubiri.
they've already got to him. And the preacher is the vessel of God. He'll give him to speak like the preacher was told.
Maana ni roho ndani mwake ananena.
Because it is the Spirit in him talking.
Maana Mungu amezungumza na wewe kwanza na umekaidi.
Because God has talked to you first and you've rebelled.
Na Mungu hataki uhuzunike, wala haja yake si akutese.
And God doesn't want to sorrow you. He doesn't even want to afflict you.
Hataki mateso yakujie, hataki huzuni zikupate.
He doesn't want afflictions to come to you. He doesn't want sorrows to come upon you.
Ndio maana ananena bado katika ujana wako mabaya hayajaja, siku za kufanikiwa kwako.
That is why he's speaking. In your youthful time, before evil comes to you, in your prosperity times,
Mwanadamu wa leo paka mateso yaje.
a human being today, it's until problems come to him.
Basi huko sikuokoka na huko sikutubu.
So that's no salvation. And that's no repentance.
Kwa shida imekuja, ndio mimi jamani.
Problems coming now, run to the preacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi.
What is it?